Ni wakati mwingine kabisa tunakutana kwenye makala yetu ya kipindi chetu cha Jarida la Wanawake. Siku hii ya leo mimi niko kwenye Tanzania ya Viwanda. Mheshimiwa Rais amesema inawezekana, na wananchi wenyewe wanasema pia inawezekana. Ni kiwanda cha aina gani? Anakuambia ni ubunifu wako tu, kila kitu kikubuni, kikuze kidogo kidogo, mwisho wa siku iwe ni kiwanda. Nina dada yeye anakuambia hivi, alipata tatizo, kiatu kilimbana, na akaona mwisho wa siku kwa nini yeye mwenyewe asitengeneze kile kiatu wakati kinapatikana Tanzania. Alianzaje? Ilikuwaje? Naitwa Blandina Sembu. Twende pamoja tumsikilize, na ikiwezekana hata wewe hapo ulipo ukibanwa na kiatu, ukibana na tatizo, lile tatizo litengenezee fursa. Lakini mwisho wa siku naona uko kwenye sehemu na kazi ni za kwako, na uwe ni fundi, nikuite fundi viatu ama mtengeneza viatu. Mwisho wa siku ni kazi zilikuwa zinafanywa na wanaume, lakini mwanamke wewe umejizatiti. Safari hii ilianzia wapi? Na kabla safari hii ya kwenye viatu, tungejua safari ya China ilianza vipi?
Christina ni mjasiriamali wa bidhaa za ngozi, ambapo safari yangu ya mpaka leo kufikia fundi, siku moja nilibanwa na kiatu tukiwa tuko kwenye maonyesho ya Saba Saba. Nikafika kwenye banda la Woiso ambako ni mjasiriamali ambaye ameanza siku nyingi kutengeneza bidhaa za ngozi. Baada ya kununua kiatu pale, nikaona kuna foleni, watu wengi wananunua vile viatu. Nikajua kwamba Watanzania wengi wanapenda bidhaa za ngozi ambazo ngozi ambayo inatokana na mifugo yetu ambayo iko Tanzania. Nikapenda, nikaanza kufuatilia ambako Woiso anafanya kazi. Na mwisho wa siku nikaingia kwenye mafunzo na mimi nikaanza kutengeneza viatu.
Kabla ya hapo ulikuwa unafanya nini?
Kabla hapo mimi ni nesi, nimesoma nursing midwife na vile vile nimesoma sheria na nilikuwa nafanya biashara ya dawa za binadamu. Kama unavyoangalia hapa, siku za nyuma nilikuwa ni duka la dawa za binadamu, lakini nikaona fursa nimeipata na mimi nikaanza kutengeneza viatu. Lakini changamoto ni baada ya kubanwa na kiatu, nikaingia kwa Woiso, nikaingia kwenye mafunzo na leo nimekuwa fundi.
Wengi kwanza kitu kipya ni tatizo. Wewe ulipata ujasiri vipi?
Unasema uoga wako ndo kuferi kwako. Mimi sikuwa na uoga, na ni kwa sababu nilipata mafunzo, kwa hiyo haikuwa ngumu kwangu. Kwa hiyo na ni hii kazi nilipenda. Na changamoto ya ajira ndio ilipelekea mimi nikaingia huko. Kama ilivyo sisi Watanzania wengi sasa hivi wanakuta mtu anamaliza chuo kikuu anakuwa amejipanga kwa ajili ya kutaka kuajiriwa. Lakini ni sivyo, wanatakiwa watu tujitoe kwa ajili ya kujiajiri wenyewe.
Unajua ulikuwa unasoma ukijua kwamba utapata kazi na utaajiriwa na utafanya kazi. Ulitarajia unaweza kuja kuanzisha biashara kama hii?
Sikutarajia kabisa kwamba siku moja ndakuja kufanya hii kazi ya ujasiriamali wa kutengeneza viatu. Sikutarajia kabisa. Lakini baada ya kukutana na hiyo changamoto ya kubanwa na kiatu na mpaka mwisho wa siku kupata mafunzo na mpaka kuja kuanza kucreate mimi mwenyewe. Haikuwa rahisi Dabrandina. Haikuwa rahisi kabisa na sikutegemea, kwa sababu by professional mimi taaluma yangu ni nurse midwife. Taaluma yangu nyingine ya pili mimi ni mwanasheria. Lakini niliacha vyote nikaingia kwenye ujasiriamali wa kutengeneza viatu.
Una uthubutu wa hali ya juu sana. Wengi wanasema hawa wakianza kufanya biashara, wewe uliamua kiatu kimekubana ukanunua kiatu ukavaa. Mwisho wa siku ukaenda kuanzisha biashara. Na mwingine anasema siwezi kuanzisha biashara sababu sina mtaji. Kwako ilikuwaje?
Kwangu mimi changamoto sio mtaji, kwa sababu zipo fursa nyingi za kumfanya mtu apate mtaji. Kwa hiyo nilikuwa na mtaji mdogo sana, lakini nilianza na hicho hicho kidogo na ikaenda nikawa natengeneza kama unavyoona Dabrandina kiatu kama hiki hapa. Kiatu hiki hapa unakuta kina material yote yanapatikana hapa nchini. Kwa hiyo nilikitengeneza kiatu kimoja kikazaa, mtaji wangu ukaendelea kukua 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 mpaka imefikia sasa napata soko Namibia, napata soko visiwa vya Komoro, napata soko South Africa, napata soko Congo. Na soko
Au walikupata wapi hao watu?
sasa hivi kuna social media nyingi. Kwa hiyo tunalitumia social medias, kwa mfano Instagram, nilitumia Facebook, unaona? Kuna website, unaona? Kwa hiyo tunafanya biashara kupitia hizo social media.
Mimi ningependa kujua mara ya kwanza kabisa umpata kiatu umeamua kufanya biashara, ulitengeneza mwenyewe ama unatengenezewa au unafanya kuuza?
Kwenye hii kazi kuna vitengo mbalimbali. Kuna mtu ambaye kazi yake kusuka shanga, kuna mtu kazi yake ambaye kukata pattern. Ninaposema pattern namaanisha kwamba kuna kipimo kama unavyoona hivi. Hiki ni kipimo ambacho kinachora lile ua kutoka kwenye ngozi.
Kwa hiyo kuna mtu kazi yake kukata, kuna mtu kazi yake kufix, kufanya finishing ya kile kiatu. Sasa unakuta kwamba 75% ya kiatu kukamilika ni mimi. Kwa sababu nakata, kwa sababu na arrange hizi color, fundi kumwambia weka shanga hii, fanya hivi, weka rangi hii kulingana na mahitaji ya mteja anavyotaka. Kwa hiyo unakuta kwamba 75% hichi kiatu ni mimi.
Ulijifunzia wapi kujua kinahitajika hiki, kinahitajika hiki, kupeleka kwenye soko, nitengeneze hivi, nitengeneze hivi?
Kama ilivyo kwa mwanamke yeyote yule, ukiamka asubuhi unataka kuarrange nguo yako, upange hiyo rangi ifanane na kiatu, rangi hii ifanane na handbag. Na haikuwa kazi ngumu kwangu Blandina kuarrange au kupangilia au kwamba ili huu aliwe hivi, kwa sababu ndio utamaduni wa mwanamke yeyote yule, anapenda urembo. Na kitu kingine, ufundi wote unaouona huu wote huu, 75% ni utundu wangu mwenyewe, ni ubunifu tuseme. Wengine nimepata kujifunza kutoka kwa mjasiriamali mkubwa ambaye ni Woiso, ambaye ndiye alinivutia mpaka kufikia mpaka hapa.
Na ndio role model wako tuseme, wako mpaka sasa hivi.
Ndio role model wangu.
Hasa Datina, ni wakati gani unakuwa nesi, ni wakati gani unakuwa mwanasheria, na ni wakati gani unakuwa mjasiriamali wa viatu, na ni wakati gani unakuwa mama, ni wakati gani unakuwa mke?
Kama mwanamke yeyote anakuwa na majukumu mengi. Ile shughuli ya nesi kwa sasa naifanya kwenye jamii. Maana kuna wakati natoka naambatana na watu, tunakwenda kutoa elimu labda ni afya ya uzazi, unaona? Kuna wakati natoka na natoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala ya mazingira, hapo na play part ile ya nesi. Kuna swala la sheria pia najiunga kuwapa elimu wanawake wenzangu kuhusu haki zao na kujitambua. Kama nikiwa mama basi nikiwa nyumbani na play part kama mama.
Tuzungumzie kwenye malighafi na kutengeneza hizi biashara. Ni kitu kizuri kweli, kinapendeza. Okay, malighafi ikoje? Soko likoje? Upatikanaji wake na kila kitu.
Malighafi zote zinapatikana hapa hapa kwetu Tanzania. Kama unapoona dada Blandina, hii ni baadhi ya ngozi tunaita batiki. Hii ngozi inapatikana kwenye kiwanda cha Himo kipo Moshi. Na vile vile kuna ngozi nyingine pia, unaona kama hii tunaita plain sandal, ambayo ni ngozi laini kwa ajili ya kutengenezea sandal za kike. Na unavyoiona hii tunaita batiki, nayo pia ni ngozi ya ng'ombe ambayo inapatikana hapa hapa Tanzania.
Shanga, kamba, kila kitu.
Vyote vinapatikana hapa hapa Tanzania.
Unajua kuna watu wamekaa kule vibarazani wanasema hawana kazi za kufanya. Hivi unaelewana nao kweli?
Kwa kweli sielewani nao, kwa sababu ukisema kwamba mtu akisema mimi sina kazi, mimi nimemaliza chuo sina ajira, huyo ni mtu wa kumshangaa. Kwa sababu utakaaje na kati fursa zote ziko hapa nchini? Tunazo malighafi nzuri, ngozi nzuri, tena ngozi ile ya grade, ni grade nzuri kabisa ile ambayo inafaa kutengenezea kitu chochote. Unaweza kutengeneza handbag, unaweza kutengeneza kiatu cha shule, unaweza kutengeneza mkanda, unaweza kutengeneza kila unachokitaka wewe.
Unajua mtu akisema unatengeneza, najua ni wewe na mikono yako unakaa chini unakuwa fundi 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 kweli. Kuna watu wanasema yule mwanamke kwa hiyo ni fundi. Ni lazima uwe fundi ama kuna mbinu mbadala wewe inaitumika, sio lazima uwe fundi?
Mimi nafikiri kwamba ni juhudi ya mtu. Upo ufundi mwingi, uko ubunifu mwingi. Hapa ni swala la ubunifu na wewe mwenyewe kukaa kujifunza kutoka kwa watu ambao wanafanya na kuwa mbunifu. Kwa sababu kama ukienda Tanzania kuna wabunifu wengi wapo wanafanya kazi, lakini hata nchi za jirani pia wanabuni. Mwenzio anaweza akawa amebuni hiki na wewe unakuwa unabuni hiki, ndio hivyo unavyozidi kupata soko na kupata wateja.
Kila kukicha mitindo inabadilika, eh? Mitindo ikibadilika, wewe umejipanga vipi kubadilika na kuendana na wakati ili uweze kukidhi mahitaji ya wateja wako?
Niseme kwamba mitindo inabadilika kweli. Kama ulivyokuwa mtindo wa mwaka jana, hauwezi kuwa mtindo wa mwaka huu. Kwa mimi kila siku nakuwa nafanya kazi ya ubunifu. Kila siku natamani kuwa unique, tusiwe uniform. Na ndio maana unakuta na uwezo kulifikia soko la mbali. Kwa sababu naanza kuangalia kwamba hata color of the year ni ipi, watu watapenda ipi, wanawake watapenda kipi. Nikiweka kara hii itaweza kumattract mwanamke akavaa.
Hapa tunapoona tangu nimeanzia kule barabarani, mtaa mzima wote wanafanya biashara kama hii ya kwako. Hiyo mimi kwangu mimi ningeona kama ni tishio. Wewe unalionaje?
Kwa mfano kama mtindo kama huu unauona huu, Mtindo kama huu ipo, lakini mitindo kama hii, wanaopenda kuvaa mitindo kama hii ni wa asilimia kubwa ni watu wa Botswana. Botswana, Namibia, au kule kwa Mfalme Mswati. Wanapenda kuvaa hizi na nguo zao zile, wanapendeza kupenda, wanapenda kara kama hizi. Hata kwenye soko la South Africa kiatu kama hiki unaweza kukiuza bei yote ambayo unataka.
Ndio nimekuuza barabara zima wanafanya biashara kama hii. Nimekuuza, sio tishio kwako?
Sio tishio kwangu kwa sababu kama ni swala zima la ubunifu. Ukiwa unique hauwezi kupata shida. Ukiwa mbunifu unabuni vitu kila siku vipya, huwezi kupata tishio. Na hata ukizunguka unakuta niko unique, niko kipeke yangu peke yangu.
Mwanamke mwanamke wewe na kazi zinafanya na wanaume. Hapo hebu tuambie kwanza changamoto zilizopo.
Changamoto kwa wanaume hawanipi changamoto kwa sababu mimi ambaye natengeneza kiatu cha kike, nabuni kiatu cha kike, huwezi kumfananisha na mwanaume. Mwanaume hawezi kujua mwanamke hitaji lake ni lipi.
Kwa hiyo unatengeneza vya kike tu.
Natengeneza viatu vya kike na vya kiume, lakini nimebezi hasa kwenye fashions za kike. Asilimia kubwa mwanaume hajui mwanamke anahitaji nini. Mwanamke anajua mwanamke mwenzie anahitaji kitu gani.
Na anajua pia mwanaume anahitaji kitu gani.
Na anajua mwanaume anahitaji kitu gani. Kwa kwangu imekuwa ni rahisi sana.
Umejisifia sana kwamba wewe una masoko kila sehemu unayapata. Uaminifu ni kitu kingine. Niko Dar es Salaam, hapa ni Manzese, nauza kiatu changu Botswana. Kinafika vipi na nalipwa vipi na naridhika?
Kwa mteja ambaye yuko nje ya nchi, anaweza kulipa kupitia benki, kupitia kwenye akaunti yangu, alafu na mimi nachukua ule mzigo. Na swala kama biashara yote ni swala la uaminifu. Kwa hiyo nakuwa ni mwaminifu kumfikishia mteja mzigo wake.
Walipwa kwanza ama wapeleka mzigo kwanza?
Na nalipo kwanza. Nalipo kwanza then napeleka mzigo kwanza.
Biashara haitaki maneno mengi mengi. Tumejikita sana kwenye hizi biashara, lakini mimi bado niko kwenye lile lile swala. Wewe umewezaje na wengine wanashindwa kuweza? Kwa hiyo ulikuwa najibu kaniambia unawezaje kumudu kwenye soko, kaniambia kwanza kinachohitajika zaidi nini kifanyike. Mimi nikuuliza watu wana simu wana kila kitu. Wewe umeweza kuitumia kwa kuweza kupata fursa ya kufanya biashara, lakini wengi wana zile simu lakini bado wako tu nyumbani na hawezi kufanya chochote. Siri yako iko wapi? Msaada uko wapi? Vitendea kazi.
Msaada ambao tumeupata ni mafunzo ambao kutoka kwenye shirika lisilokuwa la kiserikali inaitwa MEDA, ambao wao walitupa mafunzo ya jinsi ya kulipata soko na jinsi ya kuweza kutengeneza bidhaa ambayo inakuwa inakidhi kwenye kiwango ya soko la dunia. Baada ya kupata hayo mafunzo na jinsi ya kuhifadhi pesa benki ili uweze kuweza kujikuza zaidi kibiashara. Kwa hiyo baada ya kufanya hayo yote na baada ya mafunzo hayo yote, niliweza kutafuta masoko kupitia social media pamoja na website.
Unajua kusema kupata mafunzo kidogo tudokezee, kutunza fedha, kupata mafunzo. Kuna kitu unaweza ukazungumza hapa kikamkwamua mtazamaji anayekuangalia. Ni yapi do's and don'ts, ni yapi yafanyike, ni yapi yasifanyike, angalau tunatoa elimu.
Kwanza kabisa Dabradina ni ule uthubutu wa mtu. Ukiacha tu swala zima la kuwa kuthubutu, vile vile nidhamu ya kazi. Watanzania wengi ni wavivu. Ndio maana unakuta wakina mama wengi wamekaa barazani, hataki kufanya kazi yoyote kwa sababu sisi ni wavivu. Lakini ukithubutu na tukiacha habari ya uvivu, kujituma, kufanya kazi kwa bidii, unaweza ukafika mbali.
Nidhamu ya fedha umeizungumzia, nidhamu ya fedha ni kusemaje? Wakati mimi pesa ninayo, alafu unaniambia niwe na nidhamu, unamaanisha nini?
Ninaposema nidhamu ya pesa ni kwa maana ya kwamba tujifunze usitumie pesa inayozidi kulingana na kipato chako. Kwa mfano umepata milioni 1, huwezi ukatumia 800,000. Lazima ujue jinsi gani ya kuweza kuhifadhi pesa zako na jinsi ya kuweza kuzitumia. Kwa baada ya kupata elimu kutoka kwenye shirika lisilokuwa la serikali, nilijifunza jinsi ya kutumia pesa. Yaani kuwa na nidhamu ya pesa.
Ambao hawana pesa ndio umesema ni nidhamu. Dera limepita niwe nalo, kijora ndicho hicho, mchango wa kitchen party, send off harusi tunazo, tukwepane na hizo ama tunafanyaje?
Yaani kama narudia tena kukuambia Dablandina ni kwamba ukipata milioni 1, huwezi ukatumia 800,000. Unaweza kutumia tu shilingi 50,000 tu. Hiyo ndio nidhamu ya pesa. Kwa hiyo tukiwa na nidhamu ya pesa, unaweza ukafika mbali sana. Huwezi kuona mwanamke mwenzio kavaa dera na wewe unataka uvae dera. Huo ni ubadhirifu wa pesa. Huwezi kuona mwanamke mwenzio kafanya shughuli fulani, mimi nataka nifanye shughuli fulani.
Huo ni ubadhirifu wa pesa. Kila kitu lazima kiwe kina arrangement. Kwamba nimepata shilingi, nimeuza mauzo ya shilingi labda milioni 5, nitatumia hii pesa kwa ajili ya hiki, nitaweka hii akiba yangu, nitaweka hii faida yangu, hii nitalipa kodi. Kwa unakuta nidhamu ya pesa inatakiwa sana kwa mjasiriamali yoyote yule anayefanya biashara. Na ukiwa na nidhamu ya pesa utafika mbali.
Datina, tumekusikia ulikoanzia, umeanza. Uko wapi na unatarajia kufika wapi?
Sasa hivi ninatarajia kufika mbali sana kwa sababu sasa hivi na takriban ya wanawake 30 ambao nafanya nao kazi, ambao na wanaume nimewaajiri wanawake 30 na kikundi changu kinaitwa Upendo Group ambacho kinadili na kina mama ambao wanafanya shughuli za kutengeneza hizi shanga na ubunifu mwingine, kutengeneza mikanda, kutengeneza wallet na kusuka hii mitindo namna mbalimbali.
Umewaajiri. Sio kusuka nywele. Mimi ukisema kusuka najua ni kusuka nywele.
No. Hapana, kusuka hizi shanga. Unaona, vile vile natarajia kufika mbali zaidi. Natarajia kuwa mfanyabiashara mkubwa ya Afrika Mashariki na Afrika kote, mpaka ulimwenguni kote. Ndio matarajio yangu.
Ukiambiwa una soko kubwa, je, kuna soko oda umeipata, unaweza kukidhi mahitaji ya oda uliopewa hata kama ni kubwa kiasi gani ukaifanya wewe mwenyewe, ama ukishinda unaweza ukashirikisha watu wengine mkafanya nao wote? Ushawahi kupata ama uzoefu unasemaje?
Nikipata oda kubwa sana, huwa tunafanya kwa vikundi. Tunashirikishana wanawake wengine, tunafanya hiyo oda mpaka tunaimaliza.
Rais Magufuli anasema ni Tanzania ya viwanda. Umejipanga vipi na wewe kuwa mmoja wa Tanzania ya viwanda wanaojipiga bega kwamba nimeweza?
Hata sasa nikasema mimi ni mwanamke ambaye nimethubutu na tunamuunga mkono rais wetu John Pombe Magufuli kwa juhudi ambazo anazifanya, na sisi hatumwangushi. Tunataka Tanzania iwe Tanzania ya mfano. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa bidii na naweza kuwaambia wanawake wenzangu tufanye kazi ili tuweze kufikia, ili tuweze kuongeza na ndege zingine ziwe hata 20.
Vinaendana vipi na biashara unayoifanyia sasa hivi, taaluma yako na biashara yako?
Taaluma yangu na kazi ambayo nafanya sasa hivi hapa vinaendana kwa sababu bado nadili na jamii. Mwanajamii anahitaji kiatu, mwanajamii anahitaji elimu ya afya, mwanajamii anahitaji elimu ya kujua haki zake za msingi. Kwa hiyo kazi yangu bado inaendelea kushabiana, vinauana na jamii. Kwa sababu ninao muda wa kukaa, unahitaji kiatu, mtu akataka msaada wa kisheria tunaweza kuzungumza kuhusu msaada wa kisheria nikampa. Mtu anataka elimu ya afya naweza nikampa elimu ya afya. Kwa hiyo kazi yangu inashabiana na vitu vyote hivi.
Hapa tunazungumzia na matumaini ya kwenda kwenye kazi ya mbele zaidi. Mimi nimekuuliza muda mrefu hujaniambia ushuhuda wako wa siku ya kwanza umetengeneza kiatu mpaka umepeleka sokoni umeuza ukapata ile fedha, hapo hujatuambia kitu.
Ushuhuda wangu wa kwanza nilitengeneza kiatu. Akapita mkongo mmoja hapo. Oh, akasema hiki kiatu kizuri sana. Hiki kiatu kinashabiana na bendera ya kwetu. Shilingi ngapi unakiuza? Nikasema hiki kiatu nakiuza kwa shilingi 35,000. Akanunua. Dabrandana nilipata nguvu ya kuweza kutengeneza zaidi na zaidi. Na huyo mteja mmoja nilikuta napata mteja mwingine wa pili, nikampata wa tatu, nikampata wa nne. Nikasema sasa fursa si ndio hii. Nikaanza kuongeza juhudi ya kuendelea kutengeneza, kutengeneza. Na yule mteja mmoja, unajua ukitengeneza bidhaa ambayo ni nzuri, yenyewe tu inajiuza. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwangu mimi kuweza kulifikia soko la Afrika.
Kama mimi nilivyopenda hiki kiatu lazima nikinunue sababu kinajiuza. Niambie sasa, utamu uko wapi, kwenye mshahara au kujiajiri?
Hapana, kwenye kujiajiri. Na wasii wale magraduates wote ambao wamemaliza wamekaa nyumbani anasubiri serikali imwajiri, anachelewa. Aje aungane na wajasiriamali ili aweze kujiajiri mwenyewe.
Unaweza ukafanya vyote viwili kwa wakati mmoja.
Ndio naweza nikafanya vyote kwa wakati mmoja. Naweza. Sisi wanawake tumepewa kipawa kikubwa sana. Mwanamke anaweza akahudumia familia, mwanamke anaweza akafanya biashara, mwanamke anaweza akafanya hiki, mwanamke ana uelewa mkubwa sana. Kwa wanawake tunaweza. Na si mpaka tuwezeshe, tunaweza wenyewe.
Na tena wigo wa kuendeleza ama kupanuka zaidi na kuhakikisha unamsaidia mwanamke ukoje?
Na kuna darasa ambalo linaendelea kila wiki, kila Ijumaa, ambapo natoa mafunzo kwa mwanamke yoyote ambaye yuko tayari kuja kujifunza kufanya hizi kazi. Kwa hiyo darasa ambalo litakuwa linachukua wanawake 50 Ambako wanapata mafunzo ya ujasiriamali. Kwa hivyo nawakaribisha wanawake wote ambao wanawiwa kufanya hii kazi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Mwisho kabisa, kwa sababu mimi bado niko tu pale pale, wewe umeweza, umefanya, lakini bado naona watu wengine wanashindwa kuweza kufanya, wakisema sina mtaji na wanangoja wapate mtaji. Ni suluhisho? Wafanye nini? Lazima wewe ni mwalimu sasa, tuweze kuwakomboa na wengine wanaotusikiliza.
Mimi nasema kwamba wanawake ambao wako tayari kuifanya wasihofie mtaji. Waje wapate ujuzi. Baada ya kupata ujuzi, watapata elimu ni namna gani wanaweza kaanzisha hizi biashara. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanawake wote ambao wako tayari kujiunga kwenye ujasiriamali, waje waulizie Datina, watapata hiyo elimu.
Na tena iko maeneo haya ya Manzese. Nikushukuru sana, nikupongeze sana kwa juhudi unazozifanya kuhakikisha gurudumu la maendeleo linasonga mbele. Una ndoto nyingi, mwisho wa siku utakuwa kuwa mfanyabiashara mkubwa kwenye hili soko. Mtazamaji wa hapo ilipo, ni matumaini yangu umeweza kuelimika vya kutosha. Datina amesomea unesi, ameenda kusomea wanasheria, ana digrii zake kadhaa, mpaka sasa hivi ana hiki kiwanda chake cha viatu. Malighafi iko hapa hapa nchini. Anakuambia kubwa zaidi ni kuthubutu. Anayesema kwamba hana mtaji hawezi kufanya biashara anajidanganya. Wazo ulilokuwa nalo ndio mtaji wako. Changamoto uliyokuwa nayo ndio fursa kwako. Ibadilishe tu. Taasisi za kuwawezesha anakuambia ameshakutajia kadhaa zipo. Unangoja nini? Unafanya nini? Amewakaribisha watu kuwafundisha. Chukua hatua, piga hatua, wakati ni sasa. Mimi naitwa Blandina Sembu, nikwambie tu hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Ukiamua unaweza, utaweza. Nikwage kwa sasa, tuonane wiki ijayo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.